Hello ndugu mtazamaji, karibu katika chaneli yangu ya ELIMIKA. Hapa tunaelimishana mambo mengi kuhusu kiutamaduni, kiuchumi, kielimu na mengine mengi. Kwa leo tutazungumzia ELIMIKA kibiashara. Sawa, sana sana wale wanaofanya biashara au wale ambao wanataka kuanza biashara. Sawa, tutazungumzia jambo moja la muhimu wakati wa kufanya biashara. Sawa, jambo hilo ni nidhamu. Unapokuwa unafanya biashara, hakikisha kwamba unakuwa na nidhamu katika biashara yako, katika wanunuzi wako, nidhamu ya pesa yako, nidhamu kwa watu wote kwa ujumla. Sawa? Sasa nidhamu ina vipengele vyake. Sawa? Kipengele cha kwanza ni nidhamu ya pesa. Unapokuwa mfanya biashara, hakikisha kwamba unakuwa na nidhamu ya pesa. Yaani pesa yako unakuwa nayo nidhamu. Sawa? Unapokuwa mfanya biashara, kwa mfano una mtaji labda wa 100,000. Sawa? Unafanya biashara, hakikisha kwamba ule mtaji wako haugusi, yani haugusi kabisa. Umeona? Yaani upate hasara au faida haugusi, bali unachokuwa unakifanya pale ni kuongeza pale, yani mtaji wako unaukuza, sio kuupunguza. Yaani unakubali liwalo na liwe, ili mradi tu mtaji wako usifanyeje, usiuguse kabisa. Umeona? Hii hapo itakuwa ni fresh, itakuwa ni nidhamu ya pesa. Alafu kingine, ukiwa unataka kuwa na nidhamu ya pesa, usitumie vitu ambavyo sio vya lazima. Umeona? Fanya hivyo ili uendelee kibiashara. Sawa? Kwa mfano vijana wa sasa hivi wanaofanya biashara, umeona? Akipata faida kidogo, atahitaji toleo la simu mpya zilizotoka anunue, fashion mpya ya nguo anunue, toleo jipya la simu anunue. Sawa? Muda bado ana familia. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kizuri. Kwa kama una biashara bado ni ndogo, hakikisha kwamba unakuza mtaji wako, uendelee kudevelop. Kadri siku zinavyozidi kwenda, mtaji utakuja ushangae unafikisha mtaji wa milioni 1. Umeona? Yaani mtaji wako huo unakuwa kila siku, sio unapungua. Umeona? Kwa hiyo wewe kijana, kama ndo bado unaendelea, jaribu kupunguza matumizi yako ya pesa. Sawa? Ukipunguza matumizi yako ya pesa utaendelea. Na tumeelewana. Kingine ni nidhamu kwa wanunuzi. Watu wanaokuja kuchangia bidhaa zako au wanakuja kununua bidhaa zako, hakikisha kwamba unakuwa mkarimu kwao. Umeona? Unakuwa mkarimu kwao, unaonesha yani kama uko familia nao, unaonesha yani ile hamasa, yani unaonyesha kama vile yani unakuwa unamchangamkia sana, itafanya mteja arudi kwa mara nyingine endapo atahitaji bidhaa kama hiyo, yani bidhaa ambazo unaziuza wewe. Umeona? Endapo kama atahitaji atarudi kwa mara nyingine kwa sababu umeonyesha tu ule ukarimu wako uliomuonyesha. Sawa? Lakini mteja anakuja kuchangia, anakuuliza kitu fulani kiuza shilingi ngapi, unamjibu afu uko bien, uko kama vile uko busy sana. Umeona? Itamfanya yani aone kama vile unajisikia sana, yani atajiona kama vile, yani ataona kama vile wewe unajifanya yani umefika. Umeona? Kwa hiyo unahitaji uwe na nidhamu kwa wanunuzi wako. Sawa? Jaribu kuwa mkarimu kwa wateja wanaokuja kuchangia bidhaa zako. Hakika utauza. Sawa? Maana mtu atakuwa hata kama anaishi mbali, atajitahidi aharibu muda wake kuja kukuchangia wewe kwa sababu tu ya ukarimu ulionao kwake. Sawa? Aya, kingine ni nidhamu ya muda. Sawa? Unapokuwa mfanyabiashara unatakiwa ujali muda, utunze muda. Sawa? Ukitunza muda vizuri kama inavyotakiwa, biashara yako itaenda vizuri bila shida. Sawa? Hakikisha kama biashara yako inaanza saa 6, yaani labda biashara yako kuanza ni kuanza kufanya kawaida, yaani nyie wote kwenye biashara zinazofanana na wewe na wenzako mnaanza saa 6, hiyo ni saa 6. Sio biashara inaanza saa 6 afu unakuja kuanza saa ngapi? Unaanza asubuhi kabisa. Umeona? Inakuwa sio vizuri. Kwa mfano biashara yako labda inaanza mida ya saa 12 asubuhi, hakikisha unaanza mida ya saa 12, sio unasubiri mpaka ifike saa 7 ndio unakuja kuanza biashara. Kwa mfano labda una biashara pale muda asubuhi umelala, wenzako wamefungua, umeona? Wewe unakuja kufungua mida ya saa 5. Kwa hiyo asubuhi yote wenzako wameuza, unakuja kufungua saa 5, umeona? Ikifika saa 1 za usiku unafunga, wenzako wanabaki wanauza hata mpaka saa 6. Kwa mfano kwenye miji mikubwa ile, umeona? Kwa mfano Mwanza, Dodoma huko watu wanafunga mpaka saa 8, mtu duka liko wazi anapiga anauza tu bidhaa, umeona? Kwa hiyo ina depend na biashara gani unayoifanya, ila not that, not this.
Unapofanya biashara hakikisha unatunza muda wako. Sawa? Ukitunza muda itakusaidia wewe sana kuendelea. Sawa? Haya, jambo lingine ni kwamba hivi vitu vyote vitatu vinategemeana. Nidhamu ya pesa, nidhamu ya muda na nidhamu kwa wanunuzi vinategemeana. Huwezi kuwa na nidhamu ya muda afu nidhamu ya pesa hauna, utafilisika na mtaji wako utaisha. Sawa? Lakini una nidhamu ya pesa, una nidhamu ya muda, sawa? Una nidhamu kwa wanunuzi, yani unakuwa mkarimu kwa wanunuzi, itakufanya uendelee katika biashara yako. Sawa? Hayo ndio nilikuwa nataka nikwambie kwa siku ya leo kuhusu biashara. Haya, kabla sijamalizia nilikuwa nakuomba ushare, ukitaka ulike, umeona? Alafu na pia usubscribe ili uwe mmoja kati ya wanaokuwa wa kwanza kupata video zangu ninapozi upload mtandaoni. Sawa? Share, like, subscribe, kuna alama hapo ya kengele. Ukisha subscribe kuna alama hapo ya kengele utaibonyeza, sawa? Utaibonyeza afu zitakuja kengele nyingine, utabonyeza pale kwenye all, sawa? Na wewe utakuwa mmoja kati ya watu wanaoelimika. Sawa? Asante kwa kuangalia video yangu. Mungu akubariki. Uwe na siku njema.